Kutoka kwenye mitaa ya mchezo wa soka na hapa tuko station, kituo kikubwa sana cha usafiri cha maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam, na tutakuja kuzungumza kutokana na kile ambacho kimetokea kwenye NBC Premier League Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, lakini kubwa klabu ya Yanga akimrarua mtu goli 6-1, lakini mnyama Simba chale chale sare sare 1-1 dhidi ya Fountain Gate, lakini Azam FC akifanya miambilisi pale katika viunga vya Chamazi. Hapa aliye mbele yetu ni mdau anakwenda kutuambia kila alichokiona kwenye mchezo mmoja baada ya mwingine. Tunaanzia pale ambapo bado hapajapoa sana. Simba anatoka sare na Fountain Gate 1-1, lakini story ni Chasambi kujifunga goli, lakini siku nyuma moja baada yake hapo tumeshuhudia naye Diarra akifunga goli ambalo lenyewe lilileta story kubwa sana, hata kama Yanga alishinda. Nataka uniambie goli lilofungwa Diarra na Bwenzi na goli lilojifunga Chasambi kwa Kamara kulifunga klabu ya Simba, unaweza ukaelezeaje magoli haya mawili? Na ukianza la Yanga ambapo Diarra alifungwa, alafu goli la Simba Chasambi ambaye alijifunga.
Jina langu naitwa Salum.
Naam.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo tuko stesheni na wote tukiwa na afya njema kabisa. Katika swala la mpira, magoli yaliyofungwa yote au yaliyopatikana katika aina hiyo yapatikana katika mchezo wa mpira. Tukianza na goli la Kamara la Diarra. Goli la Diarra kwangu mimi ni goli la msimu. Kama ningekuwa na uwezo wa kutoa tuzo, basi mtu ningempa tuzo ile Bwenzi. Kwa sababu ni goli ambalo lina mita nyingi sana, na hii makipa wakubwa tukizungumzia makipa makubwa wakubwa huwa wanafungwa magoli yasiyotarajiwa. Kwa hiyo kitendo cha goli la kufungwa kwa Diarra na goli lile siwezi kusema ni uzembe, kwa sababu haina goli lenyewe na eneo ambalo mpira ulikuwa umetokea ni lazima kidogo kipa inakuwa linampa tashtiti. Amejitahidi kucheza nao mpira, mwisho wa siku mpira umeingia kambani. Kwa hiyo ni goli zuri, goli ambalo alistahili kulalamikiwa mtu yoyote alalamikiwe. Magoli kama haya alifunga mtu mmoja anaitwa Peter Schmeichel. Peter Schmeichel nakumbuka kwa 93, 94, 95. Alifunga goli kama haya na Sheffield Wednesday nafikiri. Alikuwa ana tabia kutoka, unajua Schmeichel. Kwa hiyo mzuri kwa Manchester United wakati huo. Wakati huo tunazungumza Manchester kweli. Sasa magoli kama haya alifungwa kwa staili ya kuwa anasogea mbele ili aongeze namba ya wachezaji wakati mwingine. Kwa hiyo yule forward wa kule kabidi akaona hata kumbe anatoka, mimi nitumie akili hizi. Kwa hiyo wakati inapigwa ile ngoma ndefu, yule Schmeichel anakuja hivi, anaikimbilia timu mpaka amefika kwenye chaki ya goli, anafanya hivi kama goli la Diarra. Kwa hiyo ni magoli ambayo anafunga magolikipa wakubwa, ni magoli ya kawaida kabisa. Kwa hiyo sio la kutia shaka. Kijana Chasambi niseme bado kijana mdogo, kijana ambaye kwa falsafa ya mpira ndo anaanza karia yake. Watu si mtoka kwenye reli. Mipira kama ile mingi inafungwa. Na mimi wakati naangalia ile mpira nilikuwa naona akili ya Chasambi haikuwa, kwa sababu alikuwa mbali kidogo nakumbuka. Hakuwa karibu sana. Kwa hiyo unaweza ukapiga pasi fupi, akaja forward mwenye uchu, akachukua ile nafasi. Sawa? Yeye akaona apige mwingi ili yule kipa aweze kupata mpira. Ila kwa sababu na kipa naye ndio tunasema goli makipa wakubwa wafunga goli ya kizembe, basi uzembe ndio umetokea pale. Mwisho wa siku akajiweka mwenyewe. Na wenzetu sisi bila kujiweka hawajisikia mpaka ajiweke.
Bila
Bila kujiweka wasikia. Ukiona unachowekwa weka unajiweka wenyewe. Kwa hiyo vitu ambavyo kwetu sisi tumeona burudani kwetu moja kwa moja. Cha pili labda ni cha tatu naambia kitu kimoja tu. Hii ni marathon. Unajua marathon mnaweza mkaza watu 5,000 10,000 kwenye mbio. Wa kwanza anapita wa mwisho hivi. Lakini raundi ya mwisho unaweza kujua nani anakwenda kuchukua ubingwa huu.
Ndio hii raundi ya mwisho sasa.
Hii sasa ndio raundi ya mwisho. Utaona sasa aliongoza Mashujaa, aliongoza Azam.
Mpaka Mashujaa.
Aliongoza Mashujaa hapa. Waliongoza Yanga, mrudi tena hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni marathon. Sasa tunakwenda kwenye mstari wa mwisho kwenye kamba. Hapana ndipo utapata kuona nani alikuwa na nia na ile marathon kuchukua ubingwa. Kwa sasa tunakwenda kwenye kutafuta ubingwa, na pale tumekaa au kuna mwamba kakaa pale. Mimi sipati picha kabisa kama kuna mtu ameshuka tena pale Yanga.
Nani?
Kama pale ndo moja kwa moja.
Hakuna. Nyesi msema mmejenga timu. Kama mmejenga timu uwezo wenu umeishia pale. Asilaumiwe mtu.
Kwa cement imeisha pale kwa mjenzi.
Simenti imeisha. Sasa wewe ujenzi mmoja unaweka twiga umo humo. Sijui kama cement, yaani ujenzi unajenga kifua kimoja, unaweka simenti na 10, unajenga unafanya nini? Kwa hiyo tuwape nafasi yao wenyewe, wanasema wanajenga timu yao na nafasi tumewapa, waendelee kujenga timu yao. Wanaotaka ubingwa, kutetea ubingwa, mabingwa tetezi Young Africans, Tuko pale juu, tunahitaji kutetea ubingwa wetu wa hali na mali.
Ngoja tukimbize hapo.
Ndiyo.
Mashabiki wa Yanga wamefurahishwa na matokeo ya mnyama jana. Tunajua kwa sababu gani? Kwa sababu tayari mko kileleni.
Ndiyo.
Yanga anaongoza kwa tofauti ya alama moja. Yanga ndio klabu iliyofunga magoli mengi mpaka sasa. Yanga ndio ina top scorer mpaka sasa. Inatosheleza kusema kwamba shughuli ya Simba msimu huu imeishia jana?
Sija kama umenukuu vizuri, nimesema hii ni marathon. Hii ni marathon.
Ako bado kwa hai.
Ni marathon. Simba anasema anatengeneza timu yake. Kwa hiyo hata hiyo nafasi iliyopo hapa, kwanza ashukuru, hakustahili labda.
Na hata mzee Mtito amesema.
Umeelewa? Labda hakustahili, na Mtito amezungumza hapa, hakustahili. Sisi tunazungumza kama mabingwa watetezi. Umeelewa vizuri?
Uzuri.
Ehe. Kwa hiyo sisi tuko pale kwa ajili ya dhamira yetu ya kutetea kwa ubingwa wetu. Kwa hiyo swala la kuongoza ligi sisi hatulizungumzii. Sisi tunazungumzia mwisho wa msimu nani anachukua kombe lake. Sio kuongoza ligi. Si fahari kuongoza ligi, fahari kuchukua ubingwa wa msimu. Ndio fahari yetu.
Okay, sawa.
Ndio.
Ladack Chasambi, watu wanasema ile pasi ilikandamizwa sana na watu wengi wakaanza kuwa na husianisha matukio. Wanasema kama upande wa pili labda kuna kibahasha kinatembea kwake yeye.
Unajua maneno kama haya kwa timu pinzani kama hizi lazima zungumze. Sasa kama maneno haya yameongea labda na KMC. Maneno hayo sasa kama waliongea na KMC au waliongea hapa labda Dodoma Jiji, wako waliozungumza. Na waliozungumza wanawahusu.
Kina
Umeelewa? Kwa sababu anafahamu kwa mbio hizo wao ndio wanajitahidi kuhusika nazo. Swala kujifunga, alijifunga bwana mmoja anaitwa Ninja. Meno alizungumzwa, mengi alizungumzwa. Akajifunga Aliali hapa kutoka MC, mengi alizungumzwa. Sawa? Alijifunga, watu wengi wamejifunga mpaka katikati. Shefondo kajifunga hapa. Kajifunga Shefondo hapa. Au umesahau?
Katwa mikaa. Katwa mikaa.
Kajifunga mtu hapa. Kwa hiyo ndio maana tukazungumza, hao watu wengine kujiweka ni kawaida yao, tusiwalaumu. Hao wanaoshutumu kwamba kuna kibahasha, hana hadhi Yanga kutoa bahasha yoyote kwa Shefondo, kwa yule mtoto. Hana hadhi yote.
Ladack Chasambi.
Hana. Yaani utoe Yanga itoe hela kwa yule. Hapana.
Si role model wa mtu fulani.
Neno role model, kwani unalielewaje? Yule GSM si mchezaji, ni bosi. Sawa? Lakini alisema Chama yeye ndio maana nakubali. Wakati huo Chama anahudumu wapi?
Upande wa pili.
Upande wa pili. Sawa. Kwa hiyo kumsifu mtu haikuwa shida sana. Japokuwa alimtamani na yeye yuko naye. Kwa hiyo kama Chasambi amemsifu, kwanza alafu tofautishe kuna kiongozi na mchezaji. Chasambi ni mchezaji. Max Nzengeli ni mchezaji. Kwa hiyo amesema sababu ya kumpenda Max Nzengeli, haoni kiwango kwa watu wa kawaida wa chini. Yeye anajifunza kwa Max Nzengeli. Na watu ukimwona na maiki yako mzee, ukimwangalia Nzengeli kuna kitu anakupa. Kwa hiyo yote mtu anatamani kuiga kwa mtu mkubwa au mtu mwenye kiwango, sio mtu wa chini. Hebu niambie katika Simba anamwiga nani? Hebu wewe kwa kila kawaida niambie Chasambi amfuataje katika Simba? Mtale.
Mpanzu.
Mpanzu anafanya nini?
Mpanzu unaona anavyokata miti ile.
Hii sio kata miti. Hiyo miti yako ina faida gani kwa watu?
Angalia jana kakiwasha.
Tunatumia gesi babu, miti achana nayo. Sawa? Mpanzu hamna kitu. Mimi nakupa siri kidogo.
Mpanzu.
Na utamwona Machi 8. Machi 8 nitafutie Mpanzu atakapokuwa.
Hatapotea.
Utaniambia wewe.
Ah, see.
Mpanzu ana kitu.
Mpanzu Machi 8 utamtafuta. Anacheza namba ngapi? Yule kipara wa miaka 20, kipara wa miaka 20. Mtaniambia anakaa sehemu gani?
Kipara miaka 20 nani?
Yupo mtu ana miaka 20.
Sijara.
Hapo na kipara.
Wewe mtabodoza yule
Sijara.
Ana miaka 20 gani ana kipara? Baba yangu mwenyewe hana kipara. Yule mtu.
Bwana, kuna mwanao hapa amekaa hapa muda sio mrefu hapa, shabiki mmoja hapa akasema kwamba Yanga yadi yake ya magari ipo Singida.
Ndio.
Ni kiasi cha kuamua atoke na Benz, Mercedes kwa wakati wote ijalishi.
Safi kabisa. Simba yadi yake ipo Tabora, unasemaje?
Taratibu taratibu. Simaliza swali.
Yadi ya Simba hujamaliza umaliza?
Sijamaliza swali. Kwa hiyo akinasibisha kwamba namna ambavyo Yanga anaweza kufanya chochote wakati wote kwa timu ya Singida, wanaona kama ni fungu yao tu pale, kila wanachukua dakika moja.
Ah, maliza swali lako.
Wewe unasemaje?
Aha, mimi nafikiri hilo ni swala ambalo wao na mawazo yao. Singida ni timu ina management yake na mipango yake. Mtu anapokuja kuzungumza habari kama zile, unajua kuna hii sintofahamu zingine wakati mwingine, hebu chimba kwanza kwa kina. Usiingie tu ukajikuta unazungumza. Singida ni club, sawa, ina mambo yake, ina mipango yake. Yanga ni club. Leo unaposema kwamba si Yanga anaweza kuwa jambo lolote katika Singida, mimi si kwanza kulivunjia heshima ligi hii. Kwanza kuvunjia heshima ligi, kuvunja.
Yeye akiwa na wasiwasi namna ambavyo kocha amekuja wa Singida, yani Yanga anamwacha inaondoka inachana na Armovic baada ya masaa mawili, baada ya masaa mawili sijamaliza, baada ya masaa mawili sijamaliza, baada ya masaa mawili kocha ambaye ametambulishwa Singida hajafundisha mechi hata moja, amesimamia mazoezi tu Arusha kule, anatambulishwa kuwa kocha wa klabu ya Yanga.
Mgunda anakuja Simba. Mgunda anakuja Simba.
Kesho yake tunamwona KMC. Watu wanaona sasa hii ni kama namna ambavyo Ya Yanga bustani yake ipo pale, bustani yake ya Eden iko pale Singida. Wewe unazungumzaje?
Mimi kuzungumza kwangu bado nazungumza nafasi ya Yanga na Singida ilikuwa kuzungumza, wamezungumza, huyu aje huku. Sawa. Sio kweli kwamba Singida hawakujua hii issue.
Ah, sio kweli eh?
Sio kweli, sio true.
Okay. Ilikuwa
Mimi imani yangu haiwezi kuniambia. Haiwezekani wewe unagombana na mke wako ndani kwenu. Hamna anayejua mmegombana. Hakuna anayejua mmegombana. Alafu asubuhi naomba bwana mimi nimemchukua mke jirani kachukua mke wako. Alafu watasema hata hawa muda mrefu huyu mke na mume huyu, huyu mke na huyu walikuwa wanajuana muda mrefu. Hivi vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo Singida sisi maana yangu Wewe funguka.
kwa mfano wako unamaanisha nini? Yaani nani?
Unaogopa nini?
Yaani unamaanisha nini kwamba nani kagombana na mke wake hapo kwenye mfano wako?
Aha. Mimi maana yangu ninapozungumza mimi, wakati kocha anakuja Singida, hatufahamu makubaliano hayo ya kweli yalikuwa ni yapi. Je, alikuwa mkataba sahihi kweli au palikuwa kitu gani au ilikuwa ni njia kuja kwa Yanga Afrika? Tumeona vizuri?
Okay.
Kwa hiyo napata picha kigumizi mimi kuzungumza moja kwa moja kwamba kwa sababu huyu hajafundisha hata kitu, hata mechi moja hajafundisha.
Alafu ghafla bin anakuja Yanga.
Ghafla kaenda huko. Kwa hiyo inawezekana Singida sio mchezo wa kitoto.
Ah, kwa Singida hapa anatuchezea mchezo Kwa Singida sio yadi wa Yanga.
Mchezo wa kitoto. Alafu msemaji anakuambia yeye taarifa yake imemshtua. Imemshtua vipi?
Kwa hiyo hakushtuka.
Hakushtuka, anajaribu kudanganya umma kwa staili ya aina ile pale.
Aya.
Sisi tunasema Yanga Afrika ni klabu kikubwa, kama iliyo na sababu ya kumchukua kocha wa Singida, ilikuwa na sababu ya kumchukua kocha wa Singida, ziko sababu zake na ziko njia zimefuata halali kabisa baada ya kocha kuja kufundisha Yanga Afrika. Kwa hiyo hili si shaka.
Pengine kwa tumalize kwa Ladack Chasambi.
Ndio.
Tunaona wachezaji kadhaa hivi wakiwa wakifanya vibaya wanapelekwa kwa mtumishi, wanaombewa. Vipi Chasambi? Kama Mtanzania mwenzetu tunataka tumuokoe.
Mimi sidhani kama Chasambi amefanya vibaya. Nashtumu sana. Unajua Chasambi vijana wadogo ambao wanapambania hizi nafasi. Na mwalimu vile vile asione sababu mwalimu, mashabiki, wanachama wasimvunje nguvu kijana. Umeelewa? Huyu ni mpira. Tunatoa makosa mengi ya wachezaji nyuma waliotokea huko nyuma. Umeelewa? Hizi nafasi acha mtu apewe nafasi acheze, atajifunza kulingana na makosa. Unajua hizi timu kubwa zina pressure kubwa sana na mchezo. Unajua tofauti na akicheza ndani akicheza wapi. Hakuna pressure. Kwa hiyo pressure kama hizi zinamjenga yule akue vizuri kimchezo. Kwa hiyo next time hawezi kuwa makosa kinywa kama hayo. Alikuwa Inonga hapa. Inonga alijiweka hapa. Ndio kama ndio sawa. Shefondo akajiweka hapa. Lakini kwa sababu wachezaji wakubwa hatuwazungumzii kwa nini? Huyu mtoto tumpe nafasi kumvunja, kwa nini tuvunje moyo? Mimi nafikiri nakatwa kumpa nafasi aendelee kupambana, apewe nafasi muda wote aweze kufanya vizuri.
Okay, shukrani.
Asante sana. Na nataka niwaambie kitu kingine, namalizia.
Shukrani sana kwamba anamalizia.
Namalizia sasa. Kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga Afrika, bado tuna safari ndefu sana. Tusilewe kama wenzetu walivyolewa, maana wenzetu walibakia watu tunaongoza ligi, tunaongoza ligi. Sisi tunachoambia ligi sio kigezo chako wewe cha kuchukua ubingwa. Kigezo chako wewe ni kufanya vizuri mwisho wa msimu. Kwa hiyo mashabiki, tuendelee kusupport timu yetu. Wale ambao hawajalipia kadi zao walipie kadi zao. Watu ambao hawapendi kwenda uwanjani waende uwanjani. Huu ndio msimu wa kwenda kuonesha wewe mshabiki nafasi yako katika klabu. Umeelewa? Kwa hiyo sio unakaa nyumbani, kama karibu nenda. Una dharura basi iwe hivyo. Lakini tunapenda sana washabiki na wanachama, twendeni uwanjani. Huu ndio msimu wa kutafuta ubingwa wetu. Tutafuta ubingwa wa mchezaji bila shabiki ni kumpunguzia makali na meno yake. Asante sana, tuonane siku nyingine tena.
Nini sasa?